Kuna time nilidoze chini ya bed kwa kina dem.
Yeah. Kwa nini?
Si ilikuwa tu hizi like umepata dem, like mko so in love, ile love ya kishenzi ile.
Yeah.
So tumefunga kampo, alafu kila mtu anaenda makwao.
Yeah.
Dem ako anataka niende, so akasema nimsindikishe. Si nilikuwa Kaimosi, nikampeleka hadi stage ya Chavakali hapo hivo. So si ni ile tu nimemsindikisha and then achukue gari aende kwao.
Yeah.
Bado anataka ni mwacompany hadi kwao. So tukaenda kwao hadi Kakamega. Kufika Kakamega, tukapata hakuna msee home. Akasema mamake uanga madam atarudi home ni 5 jioni.
Yeah.
So na ilikuwa masaa 6.
Mother kwa madam unamaanisha?
So madam as in, oh, like madam, like mwalimu wa primo.
Yeah. Yeah, oh, okay. Okay.
So tuko hapo mastori and then one thing led to another, tukajisahau and ikatembea.
Ngono ikatembea. Yeah.
And then hiyo siku kulidrizzle, so ile kujiekelea kidogo tukingoja like mvua iishe, man, nasikia pikipiki nje.
Ukadozi.
Tunafunguka, tunaamka mbio mbio, kila mtu manguo zake akivaa, aniambia, "Kai, mama amekam." So ile nimeshtuka, haujui uende wapi.
Yeah.
Alafu nyumba yao ni ya room tatu, and then iko designed in such a way that mlango iko hapa, unaingia hivi sitting room, sindio?
Yeah.
Hii side ni bedroom ya mother, hii side ni bedroom stroke jikoni ya dem.
Yeah.
Mlango ni moja pekee. So the only option, hey, the only option ni chini ya kitanda.
Na dirisha zina grill. Dirisha zina grill. Yeah.
Nikaingia huko mbio, and then hiyo mother kuangalia watch napata ni 5. So kitu ya kwanza yenye nilifanya ni kuchukua phone kuweka silent.
Silent, eh.
Mother akakama, akaingia jikoni, si ile kusalimiana, oh, mmefunga kole, nini nini. Wakaamua kukaa jikoni kupiga story, man. So nilikuwa naona tu miguu, niko hapo chini. Wakapika chai, wakakunywa, bado wamekaa hapo. 6 ndio hiyo inaingia. Haya, wameamua sasa kupika mboga. Huyu dem hata atumia akili like amtoe huko ampeleke like sitting room.
Yeah.
Wamekaa tu hapo jikoni kwa hizo mastool, wamepiga story.
But hata angempeleka sitting room, mlango iko ni njia ya kuingia, unaingilia through sitting z, si ndio?
Bado singe
Lazima ugo through sitting room ndio utoke nje.
lazima nipitie sitting room ndio niende nje.
Yeah.
So wamechapa story, wakapika mboga, wakatoa mboga, wakaeka kando, wakaekelea maji ya ugali. Hawakuenda hata kuona news, walipigia story yote hapo. Walimaliza kupika 8 nikiwa tu hapo chini.
Yeah.
So kazi ni kuturn pole pole, ukichoka huku unapenduka hivi, unapenduka hivi. Alafu finally wakatoka jikoni 8, wakaenda sitting room. Hey, ndio nikapata chance ya kubreathe kiasi.
Yeah.
And then udem sijui ilikuwa chizi ama nini, ameenda amenipakulia mboga na ugali, ananiekea hapo chini ya bed, man. Anga nikule aje? Like niko chini ya bed, nimetense.
Ela, ye ni only child kwao?
Ni wawili, ni mademu wawili pekee.
Yeah. Oh.
But sasa sizi yake ako amefunga shule, sizi yake alikuwa high school, ye ndo alikuwa kole.
Yeah.
So niko hapo chini napiga mahesabu, giza ishanipata hapa. Kwetu ni mbali, like kwetu ni distance ya 150 kutoka hapo, then kwao ni ndani ndani.
Oh, 150 bob. Yeah.
So lazima nitafute nduthi ndio nirudi kwa main road nitafute niso. So nimetulia hapo, walipiga story hadi saa 4:30.
Usiku.
Mathaka akaenda kulala, dem akakuja akanishow, "Ah, sa unaweza toka." But sasa hakuna place naweza enda huyo usiku juu sasa sijui njia vizuri, like tuliingia na nduthi ndani ndani. Ujinga wangu ikaniambia acha tudoze and then tatoka asubuhi. Unajua ilikuwa Thursday.
Yeah.
So tumedoze, akaniambia utaamka mapema juu madha uamka mapema na kama ng'ombe kwanza and then anaenda shule, juu yeye ni teacher on duty, sijui nini nini nini.
Yeah, so unajua Fridays. Yeah.
Bana, tumejiekelea hapo and then akaset alarm 4:30, nimerudi maposition. Kumbe ni Good Friday.
Oh, yeah.
Nilikaa hapo, nilikaa hapo.
Yeah.
Hey.
Hakuna kwenda nini?
Saa umadha akamka 6 bana, 6 akaanza kufagia kiwanja huko. Mi bado niko hapo chini nimeganda, like hiyo baridi yote ya morning kwa sakafu chini.
Yeah.
So ikabidi udem angoje madhake afagie like compound huko mbele, then ile time ataenda like nyuma ya compound ndio nitoke. Tulingoja Anafagia polepole, akipiga story, akipiga story. By 7 sasa ndio anapiga kona, anaenda nyuma ya nyumba. Nilipata hiyo chance teke. So venye nilipiga hiyo story, like niliandika and then like nilifika hiyo place ya kulala chini ya bed.
Yeah.
And then phone yangu, like notifications zilikuwa zimeanza kuingia mob, nikashangaa, ni nini? So kurudi napata wasee wameretweet, like hadi wale mabigwig wa hiyo time wameretweet nini, mafamous people nini.
Yeah. Yeah.
Nikatense, nikaeka phone chini. So hiyo thread ilisha in suspense.
Yeah.
Like wasee wanashangaa ni nini imehappen, umse ako chini ya bed. And then coincidentally, like phone ilikuwa low battery, ikazima.
Yeah.